Mtakatifu ndiwe Bwana wa majeshi, mbingu nchi zimejaa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, ndiwe Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa na utukufu wako Bwana. Mungu awabariki watu wa Mungu. Walio na uwezo wa kumbariki mtu ni Biblia. Wa kwanza ni Mungu. Mungu mwenyewe. Andika sasa. Si mimi nikishakutajia vyanzo maana yake unakuwa unakomaa navyo ili vikulipe. Wa kwanza anaweza kubariki ni Mungu mwenyewe. Mungu anaweza akakubariki. Na ndio chanzo cha baraka zote. Na hata hao watakaofuata, ili watakachokisema kitokee lazima kuwe na kasahihi kake bado. Yaani yeye anabariki lakini bado hata kwenye vya wengine anaweka sahihi. Wa kwanza ni nani? Mfano hai tumeona Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia, sio? Mwanzo 1 ngapi? Mungu akafanyaje? Akawabarikia. Kwa maana yake Mungu anabariki. Ni sawa? Andiko lingine labda la kutia nguvu ni Ibrahim, Mwanzo 12, tumeiandika pia lakini tunaweza kuandika tena. Mwanzo 12:1 hadi 3. Nenda katika nchi nitakayokuonyesha, kwa maana nitakubariki na kulikuza jina. Nitakubariki. Ni Mungu anaongea na Ibrahim. Nitakubariki na kukuza jina lako. Maana kwa hiyo unapaswa kupatia vyote, lakini jumlisha Bwana akambariki. Unapaswa kujua biashara gani sahihi ufanye, lakini jumlisha na Bwana akambariki. Nieleweka vizuri? Kwa hiyo unahitaji baraka ya Bwana. Sasa baraka ya Bwana, Bwana Mungu anabarikije watu? Kwa sababu kukwambia tu Mungu anabariki, hiyo nafikiri ulikuwa unafahamu sana, nimekuongezea tu maandiko. Mungu anabarikije? Vigezo vipi ambavyo unapaswa kuwa navyo ili Mungu akubariki? Ni rahisi, ni kuliishi neno lake 100% basi. Labda hiyo ndio simple logic. Yaani maandiko, kwa sababu kanuni inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya yote ninayofanyaje, ninayokuagiza leo hii, ndipo baraka hizi, sio kabla, ndipo baraka hizi zitakapokujilia na kupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28, zile baraka ambazo zinasema mimi ni kichwa sio mkia, haiko hivyo, ni mpaka ufaulu mstari wa kwanza, utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, bidii ya kuliishi neno. Kila siku na compromise mtu wa Mungu, unatenda dhambi makusudi, unasema nitatubu, utamwona Mungu watu wa baraka. Baraka za Mungu zinahitaji watu wakatili katika mambo haya ya Ayubu, akutenda dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Hao ndio ambao Biblia inasema kule mwishoni, baada ya hayo Mungu akaurejeza utega wa Ayubu mara mbili. Bwana akambariki, akampa mara mbili alichokuwa amepoteza. Wewe unakuja kuleta ujanja ujanja hapa mjini kwa sababu Mungu ni warehemu. Halafu nataka baraka za Mungu. Hakuna. Yohana 14 mstari wa 21 na 23. Yohana 14 21 na 23. Yohana 14 21 23. Mtu akinipenda atazishika amri zangu. Mtu akifanyaje? Atafanyaje? Atakariri. Sio atazishika moyoni, yani maana yake zitakuwa ndo guideline ya maisha yako. Wenzako wanapiga hela ya rushwa ofisini, wewe unakaa tu unaangalia. Wanakuambia mrokoe, unapita. Mungu, mbona na sisi ni Wakristo? Siuchukue. Ukifaulu hapo, Bwana anasema Yusufu umenifurahisha. Umenifurahisha Yusufu. Na kwenda kupromote. Danieli hujajitia unajisi na kwenda kuinua. Ndio utaratibu wa Mungu. Lazima ufaulu mtihani wa kuliishi neno kwa uaminifu. Sisi tunataka tushike neno vile vipande vinavyovutia. Utakuwa juu tu. 10, 13, 18, 13. Nenda juu kule mstari wa kwanza ambao uangalie kabisa. Itakuwa utakaposikiliza. Kila baraka ya Mungu ni conditional. Kila baraka ya Mungu ni conditional. Itakuwa utakapofanya hivi utafanya hivyo. Ukifanya hivi utafanya vile. Hujafanya afanye.
Mwingine atakwambia umeleta sheria hapa. Sio sheria, ndio utaratibu. Hiyo ni sheria ya ufalme, haibadiliki. Usipopanda uvuni hata kama unanena kwa lugha. Usipokutana na mke wako hata kama unasema mimi nina watoto wengi au huna mtoto. Kanuni. Na nisikia vizuri? Kwa hiyo kwa upande wa Mungu lazima upatie neno. Unapoendelea kuchelewa kutii neno, bado kuna tu vitu unatushikilia, tu dhambi unatushikilia, unajichelewesha. Yaani hata wangesema sasa mafuta haya ya mzeituni yaliyobakia yote tunakumwagia wewe peke yako. Wewe ni kokote. Utaroa tu nguo. Utakupa kazi ya kwenda kuloweka nguo bure. Sio mafuta haya, ni utiifu. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:18. It is your level of obedience that determines the level of your relevance. It's your level of obedience that determines your level of relevance. Ni kiwango chako cha utiifu kinachoamua kiwango chako cha kueleweka kwenye maisha. Sasa, kwa hiyo upande wa Mungu ndio hiyo. Kwa mfano anasema kwenye zaka ukatii kwa uaminifu. Of course najua ulikuwa unatii, lakini kwa mfano kama leo umeelewa vizuri zaidi kwamba zaka ile ukirudisha 10% umerudisha vitu hizi tu, ila ukiongeza umemjaribu. Kwa hiyo ndani ya bahasha ya zaka kuna zaka jumlisha jaribio la imani. Ukianza hivyo kuanzia Jumapili ijayo, mimi nakupa miezi miwili, ukiona mambo hayabadiliki nifuate, mwambie mchungaji, you are very very good liar. Na sitakataa tusi lako. Mimi sinafahamu, nimekwambia nilikuwa na wale godoro, ile godoro la kunguni kule chumbani, umesahau? Mara hii umeshasahau. Kale ka mkeka pale chini tena kalikuwa kanatoka toka news. Hata mchezo. Nafahamu. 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 Haya, wanaweza kubariki wa pili ni wazazi wa kiroho. Kwenye mabano, kuhani wa Mungu uliowekwa chini yake. Kuhani wa Mungu uliowekwa chini yake. Kati ya vitu ambavyo vinaniumiza na sipendi na watu wengi wanachukulia kawaida ni kwa mfano mimi nije hapa nihudumu the Greater Light of Glory, alafu mjinga mmoja ahamie ABC aache kuja hapa. Yaani ni ujinga, ujinga. Ni sana baba yako atembelewe na rafiki yake anayekaa Marekani. Alafu kwanza akatoa sababu, baba nakushukuru umenilea vya kutosha kabla hujanitambulisha kwa baba mdogo. Sasa baba mdogo mimi naomba turudi wote Marekani. Unakuwa na akili, unakuwa na ewe niambie sasa, wewe kwa akili yako ndogo. Yaani baba yako mdogo anayekaa Marekani kaja kutembea kijijini, kapita kwenu pale kijijini. Kapita kwa kaka yake. Alafu baada ya kutembea kaka kafurahi, katoa dola 10 10 kawapa watoto wote.
Fresh. Hata ionyeshi fresh.
Baba mdogo, twende wote Marekani, mimi wewe ndo baba yangu. Huyu baba simjui mimi. Unakuwa na akili? Sasa ndivyo ilivyo rohoni. Unapomwacha mtumishi wa Mungu fulani ambaye kwanza ndio sababu ya yeye kukufanya umjue fulani, eti kwa sababu ya fulani, wewe una matatizo yako. Kwa hiyo kosa lake ilikuwa ni yeye kuwa mwaminifu, asijifiche, akakaa anakula yeye au anafaidi yeye au kwa hiyo amefanya kosa. Kuna special case kwa mfano, sikatai, kuna special case. Special case ni kama ile iliyomtokea Yohana, alimtambulisha Yesu akasema yule ni mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Siku ya kwanza wakasikiliza, ah sawa. Siku ya pili yule pale Biblia inasema wawili kati ya wanafunzi wake, sio wote, wawili wakasema twende, tumfuate. Wawili nao wala Yohana umuone analalamika, anasema ameniibia washirika, kwa sababu anajua kabisa hawa jamaa kwa vitu walivyonavyo yule atawafaa, wala hajalalamika. Lakini kuna ile ambayo ni dharau sasa, ni ujinga. Nafikiri mmenielewa vizuri. Kwenye ufalme wa Mungu tuna observe protocol, utaratibu. Unaweza ukafaidi vitu vya Mungu ukiwa kwenu. Yaani unaweza ukawa mwaminifu hapa kwa Bwana huku unafaidika na YouTube yangu. Kwani kuna kosa gani? Unafaidika na Facebook yangu, unakula, unapata vitu na unaendelea kunenepea kwenu. Shida iko wapi? Ila ninyi sasa nataka niende kabisa. Unataka kuniharibia mahusiano yangu na mzee hapa. Wakati mimi ninayapigania, unaona ninavyoyapigania mpaka ibada zimefanyika hapa. Alafu uje unikwamishe wewe. Tunakutosa baharini wote tunaukataa, unakwenda kutafuta kanisa lingine. Yaani utaumia wewe.
Sio sisi. Sasa wazazi wa kiroho au kuhani uliowekwa chini yake, nimesema hivyo kwa sababu ya neno kuhani uliowekwa chini yake. Anaweza akafanyaje? Akakubariki. Mfano hai ni Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi 20. Utajuaje kuhani uliowekwa chini yake? Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Hiyo naomba unisikilize vizuri ili uelewe kwamba uko mahali pazuri. Sio ukaanza kurukaruka sasa. Kwa sababu baba yako kakosea, akamleta mtu anayetabiri tabiri kidogo hapo, kakwambia ninaona madeni. Ah, man of God, you are deeper. Ah, it's true, true. Naona umejaribu kulipa miezi miwili hujalipa. Ah, it's true. Baada ya hapo utanikuta guest. Unakwenda ili akusimulie zaidi. Utakuja kukutana na vituko ninyi msiposikiliza mausia ya wenye hekima. Kwenye nyumba ya Mungu kuna watu wako gifted lakini hawako characterized. Wako gifted lakini hawana tabia. Anajua kufundisha lakini mpumbavu kweli kweli. Atakuja kufanya kitu ambacho hujawahi kiona. Utaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi na watakupiga vibaya. Biblia inasema mtu mmoja alikuwa anashuka kwenda Yerusalemu akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi wakamfua. Watakufua. Sasa hiyo 14 Mwanzo mstari wa 17 hadi 20 ni habari za Ibrahim wakati ana kina namuona kimepungua. Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi 20. Wakati Ibrahim anapambana na wale wafalme, kuna baba yake kuhani wake alikuwa anapewa ripoti, tunaendelea bado haijatiki, lakini tunaendelea, tunaendelea. Kama ambavyo wewe una mambo yako mengi yanakupitia, lakini kila siku unamwambiaga Pastor Diamond, Daddy napitia hiki, niombee baba yangu. Mume wangu amerudi, lakini bado naona kama hasira hazijaisha vizuri. Anakuambia usijali, Yesu atakuvusha. Yaani wewe ni mtu anayejua vita zako, anajua mapito yako, anajua changamoto zako na mnaenda. Unanisikia eh? Ndivyo ilivyokuwa. Hiyo ndio sifa. Na mimi nikwambie kwa wale washirika wote ambao huwa ni waaminifu kanisani, sio wale wanaokuja ibada hadi ibada. Mchungaji anakuwa rafiki yako. Yaani anakuwa anajua kabisa huyu anapitia changamoto kazini, bosi wake anamuinukia mno. Kwa hiyo anaweza akataja, Bwana endelea kumpigania, Bwana kwa zaka hii ingia kazini, kwa sadaka hii fanya kitu. Ila wale wa Jumapili mpaka Jumapili unasikia, yeye pastor wewe ni rafiki wa Mary. Nani Mary? Mary ndio wanaongea naye hata baada ya ibada unaona wanagonga. Sisi wengine tunasalimia kwa mbali, shalom pastor. Sasa ni kosa la pastor, ni kosa la utoro wako. Wewe wa Jumapili Jumapili unataka kulingana na wanaokuja kila siku ili iweje sasa? Hata ungekuwa ni wewe, wewe ndio jiweke kuwa mchungaji, alafu mchungaji awe wewe unayekuja Jumapili peke yake. Alafu uone mtihani ulivyo mgumu kupendeka. Unafikiri watu wachungaji sio watu, ni watu kabla ya kuwa wachungaji, ni watu. Wana moyo unaopenda kwa sababu kama wa kwako. Mwenzako kila akija kanisani anakuja na pembeni ana kilo 2 za sukari na mchele kilo ngapi? Kila ibada Jumapili anakuja anasema, baba pia samani, sina nataka kusalimia tu. Na hii ni kadogo tu. Anaondoka. Kila Jumapili wewe mkitangaziwa hata ile ya kutegemeza ya jumla, jamani tukumbuke nyumba ya mchungaji mara moja tu kwa mwezi, ndio unashtuka, kumbe ilikuwa ni leo. Natoa 2000. Naweka kwenye kapu hapa. Kwa sababu hatajua nani kaitoa. Anafanya hivi, anafanya vile. Hujawahi kuwa mchungaji, nenda kafungue genge lako na wewe. Alafu uje ulalamike vizuri. Unajua kuwa mchungaji sio kazi ndogo. Hebu tupigie makofi wachungaji. Unajikaza, wewe sio unapokea tu, unajikaza. Unajikaza sana. Sasa Ibrahim alikuwa ana ushirika wa hivyo na Melkizedek. Kwa hiyo aliposhinda Melkizedek alijua, akaja kumpokea, akaja kucelebrate naye, na akuja mikono mitupu, alikuja na mkate na divai, kuja kushangilia ushindi. Hivi unajua kwamba watu wengi ambao wana uaminifu kwa mchungaji, mchungaji anatoa hadi hela, wengine hadi kodi wanalipiwa, wengine wanalipiwa labda mahitaji yao madogo madogo. Hivyo hivyo, kuna namna ambavyo yeye na mchungaji pia wanakutana kwenye mambo ya kimwili kabisa. Wale ambao kiukweli ni waaminifu kwenye nyumba ya Mungu.
Unaona hata aibu, mtoto anakuja anakuambia nina 150,000 ya kodi, nataka kufukuzwa baba, nimepambana nimekosa. Utaanzia wapi kujigusa mfukoni? Utawafanyaje? Lakini yule anaonekana Jumapili mpaka Jumapili, hujui kama atakuja au hatakuja. Alafu anasema wanapendeleana. Sasa wewe unataka iweje? Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Acha mambo yako. Hadi mzee mwenyewe ana ubaguzi wa hivyo. Mimi nitaanzaje kuwa tofauti na yeye wakati ni mwanae? Wamtafutao kwa bidii, sio wanaomtafuta kwa bidii. Sawa. Kwa hiyo sasa naomba nitoke hapo. Nyingine ni Mwanzo 32:29. Mwanzo ngapi? Mwanzo 32:29. Yakobo mtu aliyebarikiwa, aliyetembea na Mungu mpaka akashikana mieleka na Mungu, akabarikiwa na nani? Na Yakobo. Na mstari wa 10 pia Farao akabarikiwa na Yakobo. Mwanzo 47 mstari wa 7 na mstari wa 10. Na kuongezea upana wa kuelewa swala la baraka. Mfano mwingine wa baraka ni Yoshua. Yoshua alivyombariki Kalebu. Yoshua alivyombariki Kalebu. Yoshua sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 13. Yoshua 14 mstari wa 6 hadi wa 13. Yoshua sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 13. Maandiko yanaeleza ya kwamba kuna wakati ambapo Yoshua alikuwa anataka ugawa urithi. Watu wakawa wanaogopa mlima fulani kwa sababu kuna majitu kule. Kalebu akajitokeza akasema, mimi Musa alisema nitapewa urithi pamoja na hao vijana kwa sababu nilimwandama Bwana kwa uaminifu tangu ujana wangu. Kwa hiyo akasema mimi ruhusu niende kwenye huo mlima. Maandiko yanaeleza ule mstari wa 13 ya kwamba basi Yoshua akamkatia ule mlima ukawa Kalebu, na Yoshua akambariki. Ambacho nataka ukione, Yoshua alikuwa ni korigi. Alikuwa ni korigi wa Kalebu kwa sababu alikuwa ni kwenye ile timu ya wapelelezi 12. Lakini Kalebu mbali ya kusema kwamba tulikuwa naye kwenye ile timu ya wapelelezi, bado alitambua spiritual authority. Alijinyenyekeza akakubali kubarikiwa na nani? Na Yoshua, kwa sababu anajua ingawa wote ni kama tunaelekeana, lakini huyu ndo ambaye Bwana amemweka juu yetu. Umenielewa vizuri? Aya. Mfano mwingine hai haina haja. Tuone jambo, watu watatu ambao wanaweza kubariki. Watatu wanne. Wanne, wazazi wa kimwili. Biological parents. Wazazi wa kimwili au walezi waliokulea baada ya wazazi wako kufa. Au baada ya wazazi wako kukataa. Kuna wengine wanakataliwa. Baba alikukataa, umelelewa na mjomba. Huyo ndo baba. Ingawa na baba yako yupo akijirudi pia anaweza kukubariki. Ila kwa huyu mjomba ndo baba mwenyewe. Huyu shangazi, huyu mama mdogo aliyekulea kama mama yako ndo mtu mwenyewe. Ana baraka zako, usimchukulie juu juu. Mwanzo 24:60. Mwanzo 24:60. Wazazi wa kimwili wanaoweza kubariki. Hawa ni wazazi wa Rebeka wakati anakaribia kwenda kuolewa na Isaka. Maandiko yanasema wazazi wake wakambariki wakisema, Bwana akutendee hivi na hivi na hivi, watoto wako wamiliki malango ya adui zako. Wazazi wakafanyaje? Wakambariki kabla ya kutoka. Nanielewa eh? Wazazi walimbariki nani? Rebeka. Mwanzo 27 mstari wa 23 na 27. Aha, hapa ni habari za Yakobo alivyobarikiwa na nani? Na Isaka, baba yake Isaka akambariki. Alafu 28 pia mstari wa kwanza, Yakobo akabarikiwa tena na Isaka. Isaka akamwita Yakobo akambariki, akamwambia usioe watoto wa wanawake wa hapa kwenye haya mataifa, usioe hawa. Alafu akambariki. Mzazi akambariki nani hapo? Mtoto. Nyingine ni Mwanzo 48 mstari wa 14 na wa 15. Mwanzo 48 mstari wa 14 na 15. Mwanzo ngapi? 48 mstari wa 14 na 15 ni Yakobo akambariki Yusufu. Yakobo anambariki Yusufu. Alafu sura ya 49 yote ni Yakobo anabariki watoto waliobakia na wengine na walaani. Sura ya 49 yote. Kwa hiyo mzazi anaweza akafanyaje? Sasa wazazi wanabarikije kwa upande wa wazazi? Okay, anyway, Mungu nilisema atatubariki. Mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yako wa kiroho, ili uweze kupata baraka zake ni rahisi. Mtii basi. Mtii. Akisema haya leo ni Jumanne, Ijumaa tuna mkesha wa dharura, useme bwana hawana utaratibu, hawako rohoni. Kisha habari yako umepishana baraka. Yaani hata kama hatakusikia umenung'unikia nyumbani, ndio kwa heri. Hata akisema pokea baraka, zikifika kwako zinasema wewe umjui vizuri huyu. Huyu ni kiongozi wa migomo kwenye familia. Zinagonga mwamba. Nakupa siri sasa, kwa sababu baraka hazifanyi kazi zenyewe mpaka Mungu aweke tiki. So Mungu sana anakusikia. Kwa mzazi wa kiroho kinachohitajika ni utii, total obedience. Utii tu, kumtii katika mema yote. Sio dhambi, yaani sio kwamba anakuambia sasa leo najisikia tulale wote. Sasa hii baba ndio tuko pamoja, tuko pamoja kwenye hili. Ah, hiyo sio. Huo ni uhuni. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwenye mema yote ambayo ni sahihi. Sio, lakini pia na hapa naweka angalizo kwa hapa haiwezekani, ila kuna makanisa tu anaweza kutumia advantage kama hiyo akasema ninajisikia mshahara wote wa kwanza wa Januari wote mlete hapa, wote mlete Januari yote hapa. Ndo maelekezo kama baba. Alisema neno mtumishi alisema tutii. Ah, sio hiyo. Namuuliza mchungaji, ni kweli umemsikia Bwana vizuri? Eleza tu vizuri baba. Baba tunakupenda lakini tueleze tu. Kwa hiyo kuna utii kwa mzazi wa kiroho. Hao watumishi wa Mungu wengine ni kujibarikia kwao kwa namna mbalimbali. Hizo unaweza kusupport huduma zao, ana redio, ana TV, ana hudumu, unashirika sadaka, michango, wanajenga, unaona peleka simenti yako pale nyumbani kwake, labda unapeleka kasukari kanini, unajibarikia ili atamke neno tu ubarikiwe. Unanielewa sasa eh? Wale watumishi. Kwa upande wa wazazi, njia rahisi tu ni kugusa mahitaji yao. Mweke mzazi wako kwenye malipo ya kila mwezi. Mimi nilipokuwa kule chini, ndio hapa nakumbuka Bazanaza. Usiniangalie. Nilipokuwa maskini. Kwa sababu sasa hivi siwezi kuwa maskini tena, nimeshafeli. Wakati ule nikiwa maskini, nilijiwekea utaratibu nikasema kila mwezi nitajitahidi niwe napata 100,000 au 150,000 ya kuwatumia wazazi. Wakati huo nalala kwenye ile godoro la kunguni. Kwa nikienda semina wakanibariki 70,000 huku laki na kunja hela kidogo naweka pembeni kabisa, hii ni ya wazazi. Kuna wakati ambapo Mungu alinitumia kuwatoa wazazi kwenye mkopo, walichukua mkopo ili shirika linaitwa Vision. Wakawa wanahangaishwa karibu milioni kama 4.5. Wanapaswa kurudisha rejesho 600,000 kila mwezi. Hawana. Nikawa nazilipa. Nazilipa mpaka wakamaliza deni. Unafikiri itakuwaje? Siku moja nilipokwenda kupiga magoti, baba anibariki akasema ninamfanya kuwa kiongozi wa wengine. Mimi ni wa sita, akanifanya kuwa namba 1, unaelewa maana yake? Utakasirika. Na hakuna anayeniuliza kwenye familia kwamba kaka, mbona tunaona wote wananisikiliza, wote wanakuja hivyo hivyo kwa utii, sio kwa sababu ya uchungaji. Baba alisemaga wote wamsikilize. Unafikiri wazazi hawezi kupa baraka ya maana wakati hauwashindi wenzako? Washinde wenzako. Sio unakuwa kwa mchungaji unaleta 400,000 kwa mzazi 20,000. Una matatizo ya akili. Sio bure. Unapaswa kubalance. Nafikiri umenisikia vizuri. Betha, unapaswa kubalance. Mzee yaya aone hata 100,000 imedondoka ba. Namwambia hiyo nini nini? Namwambia ni mimi tu nimeguswa baba. Wewe ni mzazi wangu, najibarikia kwako. Atakubariki mpaka utashindwa pa kuziweka. Baraka ni nini? Matamko tu. Matamko tu. Sasa Mungu anabarikije? Mungu anabariki kwa njia kubwa nne. Njia kubwa nne. Ya kwanza ni kwa sauti yake. Sema sauti yake. Mungu anakubariki kwa sauti yake. Yaani Mungu akikupendelea wewe, anakupa uwezo wa kuisikia na kuielewa sauti yake. Yaani hakuna mtaji kama huo. Hakuna mtaji kama huo. Yaani kwamba umekaa hapa alafu ghafla unataka kufanya maamuzi kwenda kulia, alafu ghafla unasikia sauti kwamba a, nenda kushoto. Oh, umependelewa rafiki yangu. Yaani Mungu akikujalia kwamba akakupa uwezo wa kusikia na kuelewa sauti yake. You are a rich person. You are a very great person. Kwa nini? Kwa sababu utakwama wapi sasa? Kwa sababu unaweza ukajikuta ulikuwa umesimama hapa, alafu ukasikia moyo unakwambia Hebu sogea pembeni. Unasogea tu ndio mti unaanguka. Unanielewa eh? Utakutwa na baya lipo. Unataka kusafiri, umekwenda njiani unasikia nyumbani umesahau hiki, unarudi gari limekuacha, alafu unasikia limeanguka kibao. Sauti ya Mungu. Sema sauti ya Mungu. Mungu akupendelea akakupa uwezo wa kuisikia na kuielewa sauti ya Mungu. Maisha ni mepesi. Hiyo ndio unayohitaji kujua biashara gani ufanye. Hiyo ndio unayojua kwa unayopaswa kuijua ili mkopo huu uchukue usichukue. Mungu anajua vingi ambavyo hujui. Akikujalia uwezo wa kuwa unasikia. Na kwa sababu umekuwa mtiifu hadi sasa, tunakaribia karibu saa 10 huko macho hapa. Haujakata tamaa. Masikio yako yafunguke katika jina la Yesu. Mungu anayenifanya kusikia akufanye usikie. Mungu anayenifanya nijue cha kufundisha kwa wakati sahihi akufanye ujue. Mungu akusaidie ujue biashara ya kufanya na muda gani wa kuacha na kuanza nyingine katika jina la Yesu. Mungu akusaidie wakati gani wa kuongea na mume wako na wakati gani wa kunyamaza. Mungu akusaidie ujue wakati wa kushirikiana na mtu fulani na wakati wa kuachana naye. Sauti ianze kuongea na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Isaya sura ya 30 mstari wa 21. Isaya 30:21. Maandiko yanasema, na masikio yako yatasikia sauti nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuate. Utakapotaka kwenda mkono wa kulia au kushoto, ghafla utakuwa interrupted na sauti nyingine ambayo utajua ni Mungu, na utaacha, kwa sababu kwenye hayo yote hakuna kitu. Kwa sababu maandiko yanasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni hasara, mwisho wake ni madeni, mwisho wake ni kuuziwa nyumba, mwisho wake ni kuibiwa, mwisho wake ni kutapeliwa. Mungu anajua yote hayo. Akitaka kusaidia anakupa sauti yake. Hiyo ndio njia ya kwanza kuonyesha kwamba umebarikiwa ni sauti. Maandiko yanasema wakasikia sauti ya Mungu akiwa anatembea bustanini. Mungu akujalie ukawa na uwezo wa kusikia sauti kama ambavyo Adamu alikuwa anasikia sauti. Maisha yako yatakuwa mazuri. Na nimekuombea kwamba hiyo sauti iwe wazi kuanzia sasa. Yaani hata kama mwanzoni hautaelewa kwamba ni Mungu, ukasema nikasikia kama wazo limekuja, hilo wazo lije. Hiyo sauti ije. Huyo mtu nikasikia kama mtu ameniambia, huyo mtu aje. Mpaka siku utakapokuja kujua kwamba anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aanze kusema na wewe waziwazi, ili usiingie kwenye matatizo uliyoingia mwaka huu, ili usiingie kwenye madeni uliyoingia mwaka huu, ili usiingie kwenye hasara na kupoteza ulikokupata mwaka huu. Jambo la pili ambalo Mungu akikubariki huwa anakupa ni watu sahihi. Sema watu sahihi. Isaya 43:4, Isaya 43:4, Isaya 43:4. Maandiko yanasema kwa kuwa nimekupenda wewe, umekuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda na nimekuheshimu. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu akikupenda, Mungu akikuthamini na Mungu akikuheshimu, anakupa watu sahihi. Maisha ni watu na watu ni maisha. Ndio maana Biblia inasema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Maisha ni watu na watu ni maisha. Kwa hiyo Mungu akikupenda, unashangaa, unaanza kupendwa, unaanza kukubaliwa. Kuna watu wanaanza kuja kwenye maisha yako. Mtu anasema niliangalia video yako ile nimekufurahia, nimeangalia vile, basi. Ndivyo inavyokuwa. Umenivutia, tunajisikia tu uwe rafiki yangu. Kwani sielewi, lakini najisikia yes, tayari. Pokea neema ya kupata watu sahihi na pokea neema ya kupoteza watu wote wasiokuwa sahihi. Hata wale uliowang'ang'ania ambao wanakunyonya kuanzia ibada hii watakukataa. Wataacha kupokea simu zako. Watavunja biashara na wewe. Basi bora wavunje tu ili usiendelee kuumia. Haya, la tatu, utendaji wa mkono wa Mungu. Utendaji wa mkono wa Mungu. Mungu akileta baraka juu ya maisha yako, mkono wake unaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Mkono wake unaanza kufanyaje? Kufanya kazi kwenye maisha yako. Zaburi 89:20-22. Zaburi 89 mstari wa 20 hadi 22. Zaburi 89:20 hadi 22. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa imara juu yake na mkono wangu utakuwa thabiti juu yake. Mkono wangu utakuwa imara juu yake na mkono wangu utakuwa thabiti juu yake. Sema mkono wangu. Kwa hiyo siri ya mafanikio yote ya Daudi ni mkono wa Mungu kuwa imara na thabiti juu yake. Haya, Nehemia 2:1-8. Nehemia 2:1-8. Huyu ni Nehemia naye. Nehemia 2:1-8. Alikuwa na maono ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Wakati anawaza hivyo hana resources. Alafu pili anafanya kazi kibarua kwa mfalme, hana ruhusa ya kutoka. Wakati anawaza, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa maombi, mfalme akagundua kitu. Akamwambia niambie ukweli. Akamwambia Mfalme akamwambia nipe ofa, mstari ule wa 5, Nehemia 2 mstari wa 5, akamwambia nipe ofa, nikufanyie nini, nikupe nini? Maandiko anasema, akasema nikamuomba Bwana. Akageuka akamuomba, badala ya kumuomba mfalme akamuomba Bwana. Alipomuomba Bwana akageuka akataja anachohitaji baada ya kumuomba Bwana. Maandiko yanasema mfalme akatoa yote hayo. Baada ya kuyatoa, mstari wa 8, mfalme akanipa yote niliyomuomba kwa kadiri ya mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yangu. Kwa kadiri ya mkono mwema, sio kwa sababu ya urafiki, sio kwa sababu ya chochote, kwa kadiri ya mkono wa Mungu. Na watu wanaweza kuwa ni marafiki zako, wasipoona mkono wa Mungu juu yako hawatakupa chochote. Yesu alikaa na Petro na Yohana na Yakobo kwa muda mrefu. Wanajua, wanamsikia kila siku wanasema mbweha ana sehemu, ana pango, si ndege wanaviota, mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake, lakini hawakuwahi kuona kwamba anahitaji nyumba. Siku alipokaa kwenye maombi pamoja nao, mkono wa Mungu kaja juu yake. Elia na Musa wakatokea ghafla. Wale wanyimi kumbe hela wanazo siku zote. Mkono wa Mungu ulipoonekana juu ya Yesu, wale wale walisema, Bwana, tunaomba ruhusa, hatuhitaji mchango. Tunaomba ruhusa tujenge nyumba tatu, moja ya kwako, moja ya Musa, moja ya Elia. Kumbe hela mlikuwa nazo. Kuna watu nafikiri hawana hela, ni kwa sababu mkono wa Mungu ni mdogo ulioko juu yako. Tafuta Mungu wewe. Kwa hiyo mkono wa Mungu unapatikanaje? Kwenye madhabahu ya maombi. Unapoamua kwa hiari yako kuwa prayer machine, wenzako wamelala saa 6, wewe unaamka mpaka saa 9. Kuna jambo linatokea rohoni. Kuna namna ukianza kutokea mbele za watu, watu wataanza kusema haihitaji kura, mpe mtu huyu ndio mwenyekiti wetu wa kamati. Unanisikia vizuri? Unavyodoji maombi sasa, ndivyo namna ambavyo unazidi kufubaa, kwa sababu maombi yanaangalisha. Kinyume chake, ukiacha maombi unaanza kufubaa, yaani hata kale kakibali kadogo kanakufa. Mwisho kabisa, mfano kwenye kipengele cha mkono wa Mungu ni Elia. Elia. Mkono wa Mungu Elia. Wafalme wa Kwanza 18:46. Wafalme wa Kwanza 18:46. Wafalme wa Kwanza 18:46. Elia alikuwa kwenye shindano la mbio na mfalme Ahabu. Alafu cha pili, vigezo hakuwa navyo. Kama ambavyo naona inawezekana kwenye maisha watu uliosoma nao, watu umri wako wengi wako mbali kuliko wewe. Wewe umeishia form 4, wenzako wana degree, wana masters. Watu wa age yako wengine wana PhD. Wewe unaona kama umechelewa. Ahabu alikuwa ametangulia kuondoka na gari mapema kabla kawai, tena ameambiwa aende mbio kwa sababu akienda taratibu mvua itamnyeshea njiani, kwa sababu mvua ya miaka 3 itanyesha ndani ya siku moja. Wakati anakimbia Ahabu anakwenda kasi kwa sababu anawahi mvua. Elia naye ndo anashuka mlimani, hana hata baiskeli, hana hata bodaboda, yuko zake na miguu. Maandiko yanasema akajikaza kiuno. Kama ambavyo nataka na wewe kuanzia leo acha kutafuta sababu ya kushindwa. Amua kujikaza. Amua, mimi na Mungu ni jeshi. Walioko upande wetu ni wengi. Haiwezekani la saba sio tusi. Form 4 sio kigezo cha kushindwa. Jikaze. Akajikaza kiuno, alafu akaanza kupiga mbio. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Akamtangulia Ahabu aliyeanza kabla yake na mwenye gari. Mkono wa Mungu uwe juu yako ndani ya mwaka ujao. Wapite watu ambao walikutangulia kwenye maendeleo. Wapite watu ambao walikutangulia kwenye mambo ya kazi. Mwaka ujao uwe mwaka ambao Ahabu atapitwa na Elia katika jina la Yesu. Lakini mkono wa Mungu unapatikana wapi? Omba. Mwisho kabisa, baraka za Mungu zina Mungu anaachiliaje baraka? Kupitia majaribu ya kiungu. Majaribu ya kiungu, divine tests. Divine tests. Mungu akitaka kubariki anakuletea kajaribio. Anakuletea nini? Jaribio. Kwa mfano anaweza kuambia mshahara wote wa Januari toa malimbuko kanisani kwa mchungaji. Mungu, mbona nilitoa wakati naanza kazi miaka 3 iliyopita? Tena malimbuko sasa mimi nitaishije? Umefeli. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 17. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 17. Ni habari za Ibrahim, baba wa mataifa. Mungu alimwambia, Mungu alimjaribia. Sasa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu. Alifanyaje? Sio akamwambia, akamjaribu.
Kwa hiyo majaribu ya kiungu yapo. Mungu anapotaka kukubariki, kuna wakati ambapo akubariki kwa kupatia tu neno nini, kuna wakati anakubariki kwa kujaribu. Umeshika hela mkononi, umetoka kudraw mshahara wako, alafu unasikia kwa sauti kanakwambia mtumie mchungaji 200,000, alafu na 4. Unasema nenda nyuma yangu shetani, kwa maana uyawaze ya Mungu. Haina shida. Hakuna shetani atakaye kushauri kutoa, hajawahi kuzaliwa. Shetani anakuambia kama Anania na Safira, punguza. Shetani anakuambia punguza. Shetani hawezi kuambia toa. Shetani anakuambia utoe. Shetani ni mjinga kiasi hicho. Uimarisha madhabahu yako, ingia agano imara na Mungu. Kwa hiyo sio ukafikiri kwamba sauti inayokuambia kutoa ni shetani au ni roho ya upotezaji. Pepo ambaye anakuruhusu kutoa, huyo pepo mbona ni mzuri, na kuombea wakupate wengi wa hivyo. Kama wapo wakupate wengi. Kila pepo ambaye mimi nimewahi kumtoa kwa mtu ambaye mtoaji, nasikia anasema inatoa sana, inawasaidia watu sana, paki. Ndio mimi ambao pepo nawafahamu, ila labda wa kwenu ni wapya. Pepo hataki watu watoe. Nataka kuelewa kwamba hataki kutoa, waulize waliomdanganya Anania na Safira, walimwambia punguza. Sasa Mungu anaweza kuambia toa. Mungu anaweza kuambia lile gari lako moja lile ambalo ndio ile linakuashia kazini, leta kanisani nifanye kitu. Ah, Bwana sio wewe. Nimeendesha miezi mitatu tu. Unaweza kaendesha hata siku moja. Alafu akasema nilete. Nakufundisha kumjua Mungu. Lakini hawezi kuanza na gari wakati hajawahi kuanza na mshahara. Ukifaulu mshahara unakuja kwenye gari, nyumba, viwanja. Kwa sababu kila level ina baraka kubwa zaidi. Hawezi kukaa eti akwambia utoe kitu ambacho hapana, haiwezekani. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa kwenye mtihani, nakaa wakati huo ninakaa kwa mama mmoja mjane. Huyo mama alikuwa amepata kazi Kahama. Wakati huo mimi hicho chumba na sebule ambacho nilikuwa nakizungumzia kabla hakijawa changu, kilikuwa cha mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekuja kujibanza na nalala sebuleni kwake huyo mama. Kwa hiyo ukafika muda inabidi amepata kazi Kahama, inabidi aondoke. Mimi hapo Kahama sipafahamu wala sijawahi kufika. Akaniambia, mtumishi wa Bwana, unaonaje kama tukienda wote Kahama, umesoma umeme ukapate kibarua, kwani kumtumikia Mungu na kuzuia nini usifanye kazi? Nikamwambia mimi Mungu alikataza kazi. Sasa ilikuwepo semina ya Mwalimu Mwakasege, namalizia hivyo. Semina ya Mwalimu Mwakasege alikuwa anafundisha namna sadaka inavyoweza kuamua msimu mpya wa maisha ya mtu. Nikawa nimekwenda nikamwomba nauli shilingi 800, akanipa 1000 ya kwenda na kurudi. Jetrumo nilikuwa nakuja huku Jangwani. Nilipokuwa kwenye ile semina, Mungu ukafika muda wa utoaji, Mungu akasema toa sadaka. Nikakubaliana na Mungu kwa sababu mwalimu alikuwa amesema sadaka itakayopatikana wiki hii itatumika kwa ajili ya kuendesha gharama hospitali na nini. No, sadaka yote ya kesho. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikajiandaa nikarudi. Niliporudi nyumbani mtu mmoja akanitumia shilingi 60,000. Niliwahi kumuombea akiwa chuo anafukuzwa. Nilipomuombea akamrudisha akamaliza chuo. Kwa hiyo baada ya kama miaka miwili akanikumbuka, hela zikaja siku hiyo hiyo ili kesho nitoe. Kwa hiyo kwenye 60 ile nikawa nimefanya ka 10,000 kangu, ka 10,000 kangu, sadaka nzito. 10,000. Nimefika uwanjani na nimeshaiweka kwenye bahasha vizuri na nini nasubiri. Mungu akasema weka yote, maana yake ni nauli sasa. Weka yote. Nikasema hawezi kuwa Mungu. Mungu anajua natoka Jetrumo kule uwanja wa ndege, hawezi kuwa Mungu huyu. Nikaendelea kubana. Wakaimba wakaimba. Ghafla Mwalimu Mwakasege akageukia upande wangu, akanyosha kidole akasema, upande huu kuna mtu Mungu ananiambia ulipaswa kutoa, hujatoa inavyotakiwa. Uko wapi? Walete hapa. Nikanyosha mkono, akaja. Wakati wanakuja akaniambia weka hela, chukua na hiyo simu vyako vilikuwa vitochi, toa laini weka, kwa sababu umechelewa kutii. Nikatoa laini, nikaweka visimu vyangu na zile hela zote, nikaondoka na laini mkononi. Nikatembea kwa miguu kutoka Jangwani mpaka Jetrumo. Njiani ninalia, ninanena kwa lugha lakini sio kwa dhati, ni kwa machozi. Si unajua wapandao kwa machozi watarudi kwa kelele za shangwe. Andiko limeandikwa lile Zaburi ya 126.
Nikali experience. Nilipofika nyumbani nikamwambia dada wa kazi, alikuwa binti wa kazi pale, nikamwambia naomba nisaidie simu yako niweke line yangu walau moja nikirudi hewani. Aha, nikaweka line yangu. Nimeweka tu kama dakika 5 simu ikaita. Nikamwambia simu yako inaita, kuangalia namba mpya. Akasema mimi sina namba mtu ambaye anaweza kunipigia. Nikapokea. Akapokea dada, akaongea dada mmoja upande wa pili. Mimi naitwa fulani fulani, nimerudi Tanzania, nilikuwa nje, ninaomba kesho tuonane Mlimani City. Okay. Nilikuwa namfahamu, alikuwa mchumba wa kaka yangu mmoja daktari. Ikashindikana. Sasa nikaomba, nikatuongea pale nauli, nisaidie mama, na kuna mtu napaswa kumuona, nisaidie. Akanisaidia kuku. Nikaenda zangu Ubungo pale, nikashuka nikaenda kwa miguu mpaka wapi pale Mlimani City.
Mlimani City.
Nilipofika yule dada akanisalimia, akaniambia sina mambo mengi, ila tu niseme kwa kifupi, nilipokuwa Sweden nilipitia hali ngumu kidogo nijiue. Nilipitia changamoto za mahusiano, baada ya kuachana kaka yako nikaoana na mtu, naye ndoa ikavunjika, ilibakia kidogo nife. Kilichoniokoa ni posti zako za Facebook. Nilikuwa nikizisoma zinanitia nguvu. Ila alikuwa like wala comment. Unaona sasa? Kumbe usije ukasema mbona wa like hawasomi, wanasoma. Miaka mitatu wanasoma, kumbe hajawahi kulike. Kazi yake tu hapo, mimi ningekuwa nimeshatiwa nguvu. Na kwa hiyo aliporudi akasema kwa hiyo nina kasadaka kadogo tu chukua. Akachukua akanipatia bahasha. Niliporudi kule kwa sababu nikakuta 800,000 na 10,000. Ndio ile hela iliyonifanya nibaki mjini. Nikamwambia auntie, Yesu amejibu nibaki, nenda. Kwa hiyo mimi nafahamu vingi ambavyo hujui wewe.
Mm.
Nikiongea unapaswa kuandika notes.
Amen.
Nikizungumza unapaswa kuamini. Na kuonesha neno na nakwambia mambo ya kwangu ambayo yamenitokea.
Yes. Mm.
Hadi hapo umenielewa hadi hapo?
Yes.
Kabisa kabisa.
Amen.
Uko tayari kutembea na Mungu mwaka ujao?
Yes.
Weka mikono yako vizuri juu. Usiinuke. Weka mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya kanisa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Diamond Nathan pamoja na mama. Asante kwa ajili ya kanisa lako lote. Na asante kwa ajili ya ABC pia. Asante kwa ajili ya umoja huu na upendo huu wa dhati. Tunaomba Bwana utusaidie kudumu katika haya. Walau hata kila baada, walau kila mara mbili kwa mwaka tukutane na kuabudu pamoja na kufurahia Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Na ndugu zetu wengine ambao tutatuunganisha nao, ifike mahali, naamini siku moja itafika mahali makanisa 10 tofauti tutaabudu pamoja kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Sisi tunaanza na wengine watatufuata katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuomba kila aliyekutii mpaka muda huu, ninaomba mwaka ujao usio mwaka wake wa machozi, usio mwaka wake wa aibu, usio mwaka wake wa fedhea, usio mwaka wake wa kuaibika katika jina la Yesu, usio mwaka wake wa kulia, uwe mwaka wake wa kufutwa machozi hata yale madogo aliyokuwa nayo katika jina la Yesu aliye hai. Milango ikufungukie katika jina la Yesu. Kwa niaba ya baba yako, baba wa madhabahu hii Pastor Diamond, wale wa the Greater Light of Glory, na kwa neema ya Mungu iliyoko juu yangu, wale wa ABC, kwa pamoja tumekubaliana sisi kama wachungaji wako ya kwamba mwaka ujao uwe mwaka mzuri kwako. Mambo mazuri ya kutokea, mabaya ya kukose, mabaya ya kukwepe, upishane muda na mauti katika jina la Yesu. Wakati unafika ukute tayari tukio baya limetokea. Wakati umetoka tu ndio usikie kwamba ulipotoka jambo lilitokea. Usio kwenye muda wa shetani wa kuchinja na kuharibu. Usio kwenye muda wa shetani wa kuuawa katika jina la Yesu. Usipite muda ambao majambazi wanatupa risasi. Kila baya na majira yake visiwe juu yao katika jina la Yesu. Ugonjwa ambao ungekuambukiza saa fulani, huo muda huo hujafika, au umekuja na umeondoka na ugonjwa unapita. Chochote ambacho si chema kuanzia rohoni kimenyang'anywa uhalali na ufunguo juu ya roho yako katika jina la Yesu, juu ya nafsi yako katika jina la Yesu, na juu ya mwili wako na afya yako katika jina la Yesu. Biashara yako isiingie kwenye orodha ya biashara zitakazoibiwa wala kudhulumiwa mwaka ujao katika jina la Yesu. Baraka ya Mungu izungumze waziwazi kwenye kila eneo la maisha yako, na kila utakalolifanya lifanikiwe katika jina la Yesu. Unavyozidi kumheshimu Mungu na neno lake, baraka za Mungu zikuandame katika jina la Yesu. Unavyozidi kuwaheshimu walezi wako wa kiroho kwa dhati, baraka iliyoko juu yao iseme juu ya maisha yako.
Unavyozidi kuwaheshimu watumishi wa Mungu wa kweli wanaoreba kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya wokovu wa roho za watu, wale wanaoitetea kweli ya Mungu, baraka iliyoko juu yao ikufuate katika jina la Yesu. Na unapodumu kuwaheshimu wazazi wako kwa mdomo na kwa mali na vitu vyako, wanapokubariki baraka zikushike katika jina la Yesu. Laana zote ulizowahi kutamkiwa utotoni nazifuta kuanzia leo na kutangazia msimu mpya katika jina la Yesu. Ikiwa unaamini, baraka hizi zimeanza kufanya kazi. Samahani, mguu una maumivu yoyote au unakusumbua kwa namna yoyote au uko safi?
Kuna kitu.
Ongea tu.
Nilifanyia operation mwaka 2013 mwezi wa pili. Sasa upande mmoja umepona, upande mmoja huwa unavimba na kidonda kinafunguka.
Simama. Sijali. Unataka kupona? Una uhakika? Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Sijali. Yesu ameitengeneza hii siku usivuke na hili tatizo tena. Miaka karibu 8 yote tatizo limekaa. Tangu 2013 operation haiishi tu. Unisikie Bwana kulia kwangu, unitazame Bwana kwa macho yako, unyoshe mkono. Sasa hata maumivu hakuna, unaweza ukakanyagia hata kwa miguu. Wewe kanyagia, usiogope. Ima Bwana shuka. Jumapili unaporudi kwenye nyumba ya Mungu, kidonda kiwa kimekauka kabisa kabisa, na hali ya kuvimba hiyo imeisha kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Uwe msimu mpya kwako katika jina la Yesu. Amen. Baba, karibu. Tuendelee na ratiba zetu.